Hey, talala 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 la la.
Walimu husaidia kueneza maarifa, ujuzi na maadili kwa jamii. Mbali na hayo, walimu wanakabiliana na changamoto tofauti tofauti zinazofanya wajione wanyonge katika kazi yao. Baadhi ya changamoto hizo ni kama vile kutopewa hela uhamisho kwa wakati pale ambapo mwalimu anahama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kucheleweshewa mshahara pamoja na kucheleweshewa kulipwa hela ya likizo. Walimu mkoani Rukwa wilayani Kalambo wameonyesha tabasamu kubwa katika nyuso zao baada ya ujio wa naibu waziri wa utumishi na utawala bora Mheshimiwa Deusi Clement Sangu na kuwaahidi kutatua changamoto hizo kwa kushirikiana na CWT kupitia kliniki inayofahamika kama Mobile Clinic, na huku akitoa tamko la serikali kwa maafisa wa ajili juu ya malimbikizo ya mishahara ya walimu.
Fedha zimetengwa hata mwaka huu wa fedha, na ndio maana nimewasisitiza maafisa utumishi walete maombi yenu ya malimbikizo ili tuweze kutatua changamoto hii. Nichukue fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo ya serikali kwa afisa mwajiri, maafisa waajiri ambao mko hapa. Kwanza, jambo la kwanza ambalo natoa maelekezo ni juu ya malimbikizo ya mishahara. Malimbikizo ya mishahara, serikali ishatoa mwongozo kwamba inaenda kuwalipa watumishi wote ambao wana malimbikizo ya mishahara. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya maafisa utumishi kuwa wazembe, kutokushughulikia matatizo kwa wakati na kuwaumiza watumishi pasipokuwa na sababu. Ndani ya siku 7 wale ambao walikuwa na changamoto ya malimbikizo yote yaandaliwe vizuri, yafikishwe ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili sisi tukayachakate na kuyapeleka Wizara ya Fedha kwa ajili ya malipo, kwa sababu tayari bajeti ya mwaka wa fedha tulishapanga fedha hizo. Pili ni madai ya uhamisho wa watumishi kutoka kituo kimoja mpaka kingine, na hili limejitokeza kwa kiasi kikubwa. Na hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, inaenda kuwa ni timing bomb, italipuka. Wakurugenzi na mkurugenzi huko hapo wamekuwa wakihamisha watumishi hawawalipi. Wakurugenzi wote nendeni mkafanye analysis huko, yani from the history of halmashauri yako, ujue madeni ya aina hiyo mnadaiwa shilingi ngapi, tujue actual tatizo liko wapi, alafu baadaye tuje na plani ya kwanza kuyalipa haya madeni. Kama mnaona ni makubwa na yameshazidi kabla tujatengeneza disaster huko mbele, tuhakikishe mna communicate ofisi ya Rais Utumishi na TAMISEMI, tutoe mwongozo namna ya kuwanasua watumishi kuliko kuacha hivi tukajisahaulisha kwamba tatizo halipo wakati lipo.
Je, kliniki hiyo inaleta manufaa gani kwa walimu wa Tanzania na mapokezi yake yakoje tangu kliniki hiyo ianzishwe? Makamu wa Rais CWT Mwalimu Suleiman Ikomba anadadavua kiundani.
Wow, kwanza imepokelewa huduma hii kwa kiasi kikubwa sana, na tunachoombwa tu ni kwamba kumbe zinaonekana kama siku mbili au tatu tunazopita katika mkoa zinaonekana kwamba ni kama siku ambazo hazitoshi, lakini pia tunashukuru kwamba hata katika mkoa huu kwa mfano, hata kada nyingine za utumishi nazo zimepata nafasi ya kupokelewa hoja zao kupitia jambo hili. Lakini hakika ushuhuda ambao tunatembea nao ni kwamba watu wametatuliwa jambo lao hapo hapo na wakaona mabadiliko yakitokea. Sasa Chama cha Walimu Taifa tumekutana na serikali kupitia Wizara ya Utumishi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kuomba kufanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba changamoto za watumishi walimu zinatatuliwa katika maeneo yao husika. Lakini ili kuanza kwa maana ya kazi ya kiongozi, tumeanza na kutembea na timu nzima inayotoka wizarani, na sisi kama taifa tumekuja pamoja nao. Maana yake ni kwamba kwanza tunapokuwa na viongozi wakubwa kama namna hii, naibu waziri wa utumishi, maana yake ni kwamba lile analolitamka limesikika nchi nzima kwa mamlaka yake. Lakini pia kwetu sisi tukitoka hapa, maana yake tunataka kuamini kwamba viongozi wa chama cha walimu wa ngazi ya mkoa watafanya kazi yao kupitia katika wilaya zao, lakini pia viongozi wa chama cha walimu katika ngazi ya wilaya watatembea katika maeneo yao kuzipitia shule na kuendelea kuhakikisha kwamba kama kuna yeyote ambaye kwa mfano amesalia bila kutatuliwa changamoto yake, basi ni kuzicompile pamoja, zinapitia ngazi ya mkoa na ngazi ya mkoa tunazipata Amini ngazi ya taifa tunazipata kupitia ngazi ya mkoa, na baada ya hapo tunafanyia utekelezaji. Itakuwa sasa ni swala la kukumbusha tu kwamba jambo hili tumeshalifanya, tumeshalipitia, tumeshaweka mikakati na sasa inabaki ni kazi moja tu ya kufanyia utatuzi wake. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna watumishi ambao wanaonekana bado ni wazembe, nachotaka kuamini serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ipo imara, haiwezi kukubali kuona kazi hii tunayoifanya inapita bure. Nataka kuamini kutakuwepo mafanikio makubwa sana.
Ni kweli ni ndugu mwandishi wa habari, hii kliniki inaenda kuleta tija kubwa sana. Kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama shupavu kabisa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutukubali kupitia Wizara ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora juu ya kliniki hii. Hii kliniki tumeanzia Kagera, tumekuja Kigoma, Katavi na sasa tuko Rukwa kwa awamu hii ya kwanza. Kiukweli mafanikio makubwa yameanza kuonekana tangia Kagera. Watu wameanza kuisifu hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ilivyokuwa sikivu, maana tayari watu madaraja wameanza kupanda na tayari mapunjo yao yameanza kusoma kwenye mfumo. Kiukweli tunashukuru sana serikali. Pia tunashukuru Chama cha Walimu Tanzania ambacho pia kimekuwa sehemu ya kliniki hii katika hii kamati inayozunguka. Wamehamasisha, lakini wameonyesha ushirikiano mkubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunashukuru sana kama serikali, tunamshukuru waziri wa mwenye dhamana wa wizara hii ya utumishi, lakini naibu waziri ambaye pia tumekuwa naye bega kwa bega kuanzia mwanzo wa ziara na sasa tuko naye.
Kutokea mkoani Rukwa katika wilaya ya Kalambo, mimi ni DJ Mwasa wa Ushuani Media.